Elia ukachoma majeshi, nikataja panga za moto zilizolinda mti wa uzima katika bustani ya Eden. Sasa nimetoa mfano wa dada Mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natoa mfano mwingine hapa pale Vishakani, ukiwa unaenda pale kwenye mtambo wa simiti, kuna dada ambaye alikufa. Alifanya nini? Wengine ukiwapatia ushuhuda wanasema hela hakuwa amezimia. Oh. Kwa hivyo boma nzima haijui mtu akufa. Wangapi walikuja wakamwona huyo dada yule wa Vishakani aliyekuwa amekufa? Wangapi walimuona hapa? Kwa hivyo nyote ni wapya nyinyi, hamkumjui huyo dada ambaye anamjua huyo dada wa Vishakani aliyekuwa amekufa akaletwa hapa saa 9 usiku. Wangapi wanamjua? Basi watu wengi wageni wote hawa, basi ni watu kidogo sana. Basi kanisa limeongezeka. Hawa wote hawamjui. Ili kanisa limeongezeka sana. Hiyo ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 9. Pale Vishakani, boma inaitwa kwa Kisii. Huyo dada Neli hivi juzi alipiga simu kwa Warabuni. Akasema, "Pastor, ni mimi nilikuwa nimekufa, ukaomba nikafufuka." Kwa hivyo haya ni mafundisho ambayo yamethibitishwa na Roho Mtakatifu, si Roho Mtakatifu. Unaenda kwa muombezi anakuambia katafute sadaka ndio nije nikuombee. Sasa maskini wafanyeje? Wape. Nauliza hao maskini wafanyeje? Waso kitu. Huyo dada tulitumia hii mbinu ya damu ya Yesu. Kufufuka kwa huyo dada ni silaha mbili. Nisikize vizuri. Nilipigiwa simu wakiwa wanalia, maana bwana aliamka, na huyo si bibi wa kwanza, alifiliwa na bibi wa kwanza kwanza, akaoa huyu. Na huyu naye akawa amemaliza. Akatoka mbio anapiga kelele, bibi yangu amekufa, bibi yangu amekufa. Wakaamka boma nzima kwenda kuangalia amekufa kweli. Wewe unasema hela hakuwa amezimia. Wewe boma nzima haijui mtu akufa. Wewe ndio unajua watu wakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. So bwanake akapiga simu, bibi yangu amekufa. Sasa nikashangaa, naambiwa kifo ama naambiwa niombe? Nasemewa habari ya kifo ama naambiwa niombe? Nikasema hapana. Sidhani kama saa 9 hii ya usiku wananiambia habari ya kifo. Wangeniambia asubuhi. Nafikiri wanatamaa kwamba pasta akiomba anaweza kufanyika kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaiita damu ya mwana kondoo wa Mungu. Damu! Nikasema nataka kitu nikiombee, mchukue hicho kitu mumshikishe nacho, kama ni maji, ni mafuta, ni kitambara, chochote ambacho kiko karibu, shikeni kwa mkono niombe. Akasema tuna maji hapa. Nasema shikeni kwa mkono niombe. Saa 9 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukaomba, nikanena nguvu ya damu ya mwana kondoo wa Mungu kwa hiyo maji. Alafu nikaomba, mimi sina siri. Mimi sina hapa Chanagani nzima na nilienda Nigeria. Maana si kawaida mtu anakufa kufika hapa anaondoka. Mnaona ni kawaida hii? Alienda hata hiyo ndege sijaipanda. Hivi unavyoona sijui ndege inakaaje. Sasa kama huko Nigeria aliendaje? Mungu awasamehe. Nyinyi mnaosema Pastor Kasena alienda Nigeria. Mungu awasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaomba nguvu ya Mungu iliyomfufua Yesu ikamtoa kaburini, na inena kwa hiyo damu ya Yesu. Akiguswa na hii nguvu, nimenena nguvu ya ufufuo. Mwambie mwenzako, inataka uwe unajielewa. Si uko na hivi, wewe una wimbo wa inzi, wafanya hivi huku tena wafanya hivi huku. Muulize mwenzako, uliacha wewe? Uombe nguvu ya Mungu ifufue mtu. Tena wataka ucheze huku na huku nako wataka kucheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mchapeni na hiyo maji, maana nimenena damu ya Yesu, na Biblia inasema waliomshinda shetani walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hapo nimenena nguvu ya Mungu iliyomfufua Yesu. Nimeinena hapo. Alipopigwa na hiyo maji, Neli Vishakani hadi akafufuka, mpaka leo ako Warabuni. Wakamleta hapa kanisani saa 9 pale kona ile.
Akamweka kwa mkeka ile kona ile. Nyumba ni hii haijabadilika. Lakini hapa kulikuwa hatujaongeza hapa. Hapa kuliongezwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa Jumanne, nakumbuka vizuri, nakumbuka vizuri. Basi tangu siku ya Jumanne sauti haikutoka. Uhai umerudi lakini hawezi kuongea mpaka sauti ikatoka Jumamosi. Aliamuka hiyo Jumamosi akafua nguo, sauti inatoka mpaka hivi leo ninavyoongea Neli ako Uarabuni. Nauliza, ufundishwe ama uache hivyo? Vita vya kiroho unapiganaje? Watu wamechukua tayari, lakini upigane nao mpaka wamwachilie arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo ambayo huwa wanachukua wakipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiuliza huyu alikuwa anasikia baridi, huyu naye alikuwa anasikia baridi. Walikuwa wameenda kuwekwa wapi? Maeneo ambayo yana maji, iwe ni pango ina maji, iwe ni baharini, lakini maeneo ambayo yana baridi ndiko walikoenda kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima uwe unaelewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wakati unamwombea utapewa, ama hata kama hutapewa na kufundisha. Kuna maeneo nyeti wakichukua, kuna mbinu za kufunika. Aingizwe mahali, kichukuliwe kifuniko, kifunikwe, ama aingizwe ndani ya chumba afungiwe. Petro alikuwa amefungiwa, hakuwa amefungiwa? Hizi mbinu zinatumika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unatangaza alikofunikwa na kufunua, alikofungiwa ninakufungua. Maeneo yote ya kichawi, sikiza vizuri. Shetani amejigawanya. Uchawi uko kando unavyoombewa, mapepo yako yanavyoombewa, devil worship, Freemason, Illuminati inavyokabiliwa katika vita vya kiroho. Si kila vita. Shida iliyoko, naongea na ulimwengu mzima. Hii video itaangaliwa ulimwengu mzima. Hii video hii itaangaliwa ulimwengu mzima. Vile hawasikii Kiswahili wao wengine. Natakana kuwe kuna mtafsiri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida iliyoko ulimwenguni, tukiweka mkono tukemea pepo tayari. Pepo wa kansa katika jina la Yesu na kuamurisha sasa, mwachilie na uende, mwachilie na uende, chomeka, chomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alikwambia magonjwa yote yanasababishwa na shetani na pepo? Yaani ni shetani lakini amejigawanya. Shida yako wewe hujui vitengo. Kuna mapepo yako kando, kuna uchawi uko kando, kuna devil worship, kuna Freemason, Illuminati, na kila sehemu inavyoombewa. Wewe ukiweka mkono na kemea pepo, alirogwa basi huyu hana pepo. Sasa ukikemea pepo atapona ama atabaki hivyo hivyo? Maana umekemea kutoke pepo na alirogwa hana pepo. Bwana Yesu asifiwe. Ufundishwe ama uendelee hivyo unavyojua. Ukiweka mkono akemea pepo, pepo katika jina la Yesu, pepo wa kichwa kuu. Hana pepo wa kutoka. Alirogwa huyu na vichwa vya wanyama na nywele zake, uchawi wa kilele cha miti, akarogwa na uchawi wa habasi kinyenze, akarogwa na uchawi wa tengula zua. Hiyo ni roho wa Bwana anakufunulia uombe apone hapo hapo. Wewe unakemea pepo, hana pepo, amerogwa. Sisi tukiweka mikono tutakemea nini? Pepo wa kichwa kuuma. Tena unamsukuma tayari yeye aanguke, waambiwe una nguvu sana. Umeona wachungaji kama hawa, akikuwekea mkono tayari anakusukuma tayari. Mimi huchita, mimi nilikuwa nikachita. Anaweka mkono unachita. Utaangusha wengine lakini mimi hutaniangusha ng'o. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anaweka mkono lakini akiweka mkono tayari amekusukuma tayari. Sasa wataka nini wewe? Sasa nitakuwa nimeanguka maana umenisukuma ama nimeangushwa na nguvu ya Mungu? Ukiweka mkono wanisukuma tayari. Wataka uniangushe wewe ama ni nguvu ya Mungu? Sasa shida ni kwamba hatuna ufahamu. Ndio Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kosa nini? Maana huyu amerogwa, wake kemea pepo. Hakuna pepo wa kutoka. Ni uchawi uuue. Maana pepo ni kiumbe ambacho hakifi. Kwa hivyo pepo kazi yake ni akemewe, ambiwe atoke, aende na asirudi tena. Wewe wajua kukemea tu. Tii mamlaka, enda kati tena unavuta ili wenzako wasindile. Katika.
Umemwambia atoke, lakini hujamwambia asirudi. Baada ya siku mbili amerudiwa tena na hali, maana ulimwambia atoke, lakini hukumwambia asirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anasaidika. Wote kama mkono wakemea pepo. Ujue kuna vitengo vya utendaji kazi wa shetani, kuna mapepo kando yanafanya kukemewa, kuna uchawi unauawa, kuna nguvu ya devil worship, Freemason, Illuminati, kuna vile inavyoombewa. Okay, kwa mkono ni katika jina la Yesu. Mapepo mtu mtii mamlaka, nimepewa nguvu na mamlaka. Ulipewa kweli, lakini hivyo unavyoomba sivyo, hana pepo. Utaomba na atabaki na wagonjwa wake, maana ulikuwa unakemea pepo na yeye amerogwa, hana mapepo. Mapepo kazi yake ni kutii atoke, lakini huyu alirogwa, alichukua kiwiliwili, alichukuliwa kivuli. Wewe unakemea pepo, atakufa, atakufa. Ah, wewe hutakufa, wewe utaishi utakazokuwa Bwana. Napenda washirika wangu nawe hata wa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huna ufahamu, ndio maana mambo yanaenda vile yanavyoenda. Kwa hivyo mapepo yanavyokabiliwa, machawi yanavyokabiliwa, hii nguvu ya kisasa, uchawi mambo leo, devil worship, Freemason, Illuminati, wametuma wasichana zaidi ya watano waje waniue hapa. Wawili kutoka Mombasa, mwingine hapa Chanagande, hata bado anasoma hapa Chanagande Secondary. Wengine wanamjua hapa. Wangapi wanamjua? Wangapi wanamjua yule wa Chanagande Secondary? Alimaliza saa hii mwaka jana. Mwingine hapa Kolongoni kuna wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akaja kwa kina Tomu, kakaja kama kafanya kazi. Kali vunja vunja mahindi ya mama hapa. Wangapi wanakajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Roho wa Bwana ametusaidia kujua hiki kitengo cha namna hii kinakabiliwa vipi, unapiganaje vita. Akaja msichana kutoka Mtopanga, amekuja kama ambaye hata huwezi elewa, hata nataka uniombee masomo, kumbe ametumwa aje niue. Kamekuja kanataka kaombewe masomo, kumbe amekuja fanya nini? Aniue. Hasa nilipomwombea akainuka, akainua makucha namna hii, macho hii nyeusi imeenda huku, amebaki nyeupe na huku nyeupe, ameinuka namna hii, nimetumwa nije nikuue. Anakuja mwilini. Utaanza na wapi na hujakemea pepo? Hiki ni kitengo kingine kina ufahamu wake. Devil worship, Freemason, Illuminati. Utaanza na wapi? Maana ametoa macho, ameinua makucha, anasema nimetumwa nije nikuue. Utaanza na wapi? Kama hutafundishwa hivi vita, utaanza na wapi? Nauliza, utaanza na wapi? Unasepa. Unasepa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Nikakabiliana naye kwa uwezo wa Roho wa Bwana mpaka mwisho akawa flat. Kila akiinuka namnyoshia mkono, namwambia ishiwa na nguvu na uanguke. Anaenda. Basi wewe umeacha kuchezesha huku. Mwambie mwenzako si afadhali uache wewe. Yeye anasema nimetuma nije nikuue, na wewe kazi yako ni kufanya hivi. Tena unarudisha hivi. Wewe mwenyewe unatujua.